Maisha, maisha. Maisha ni mapambano ya kila siku. Maisha hayatakiwi kukata tamaa. Maisha kila saa jitahidi kupambana kuhakikisha ndoto yako inatimia. Haijalishi kuna watu wangapi watasema nini. Haijalishi ndugu gani atasimama kwa ajili ya kukupinga wewe. Hakikisha unatimiza ndoto zako. Hiyo ndo hatua ya maisha. Kuna wakati unafika unakata tamaa kabisa. Unaweza ona kukufuru Mungu kwa kwamba Mungu hayupo kwa sababu ya maisha unayopitia. Ni changamoto za kutosha, changamoto za ajabu, huzuni, karaha, zote ziko katika hali ya maisha. Ila kikubwa usivunjike moyo, endelea na safari. Pambana tu, ipo siku yako itakapotimia, kila kitu kitaenda sawa. Kuna wakati unaweza ukasema kwa kwamba labda mimi sina nyota nzuri, lakini ukumbuke kwa kwamba hata wale ambao unaona wana nyota nzuri walivumilia kwanza, alafu ndo wakaja kufikia malengo yao. Kumbuka kila saa na wakati Mungu hutenda yake. Unaweza ukaiona leo ni mbaya, ukatamani bora ya jana. Kumbe saa moja ambalo liko mbele yako ni tumaini zuri katika maisha yako. Jamani, kuna wakati mwingine unaweza ukaona ndugu zako wote ambao wanamiliki pesa wote ni adui zako, kwa sababu umaskini hukufarakanisha wewe na ndugu, kwa sababu kila saa, kila wakati utahisi kuwalemea kwa sababu wao wanazo. Lakini katika hayo yote ni habari za maisha tu, changamoto za maisha. Inawezekana una ndugu yako ana pesa, wewe huna. Usikate tamaa wala usimwonee wivu, kwa sababu sio wakati wako. Unaweza ukajikatia tamaa sana katika maisha. Aidha umesongwa na magonjwa, ukaona ndugu yako ambaye ana pesa, ana kila kitu, anajiweza, hakusaidii wala hana msaada wowote. Usimwone hivyo, kwa sababu hapa tuko katika dunia. Dunia ina mengi, dunia imejaa vitu vingi sana, vizuri na vibaya pia.
Linalopangwa nawe mwanadamu hapangui, linalopangwa nawe mwanadamu hapangui, hata tufanye na nini mwanadamu hapangui, hata tufanye na nini mwanadamu hapangui.
Kwa wanadamu wengine wanatamani tu wao wapate mazuri, mabaya wanayaona kwao kama mavi. Lakini kumbuka kwa kwamba Mungu aliumba haya yote, aliyaweka duniani yawe kwetu kama mafundisho, na kama kuifikiria huwezi ukapata kitu chema pasipo ubaya wote, na uwezi ukajifunza pasipo ubaya.
Pangwa nawe mwanadamu hapangui, lilopangwa nawe mwanadamu hapangui, hata tufanye na nini mwanadamu hapangui, hata tufanye na nini hatuwezi kupangua.
Amini amini ya kwamba kila saa unayoipitia kwa Mungu ni faida, usiichezee wala kuidharau.
Thank you, Jesus.
Kuna watu wengine mpaka wanajikuta wamejikatia tamaa, wanasema mimi ni wa hivi hivi, kulingana na changamoto wanazozipitia. Mawazo yamekuwa mengi kwake, huzuni umetanda, baraka zimekuwa kama laana kwake. Kuna wakati mwingine hata ukimwambia shikamoo kama ni mtu mkubwa, anahisi hana thamani ya kuitwa mtu mkubwa, maana watu wakubwa anawaona ni watu wenye pesa, wenye magari.
Jana yaliyopangwa na hali yangu imekuwa mbaya tena mbaya sana, hali yangu imekuwa mbaya tena mbaya sana.
Kupitia changamoto zile anakata tamaa. Lakini mimi nakushauri
Wanadamu wanavisa, mipango haitimiki.
usikate tamaa. Mungu yupo, atasaidia.
Wanadamu wanavisa, mipango haitimiki.
Haijalishi unapitia changamoto gani kubwa, haijalishi unakumbana na vitu vingapi ambazo vinakuvunja moyo katika maisha.
Anaweza akasema napenda, kesho nakimbia. Anaweza akasema napenda, kesho akakimbia.
Wewe cha msingi mwamini Mungu kwa kwamba Mungu yupo na anatenda, atatenda kweli.
Mwanadamu yeye anabadilika.
Kwani unaowaona wote wanazo, alitendaje?
Linalopangwa nawe mwanadamu hapangui, Linalopangwa nawe mwanadamu hapangui, hata tufanye na nini hatuwezi kupangua, hata tufanye na nini hatuwezi kupangua.
Inawezekana walikuwa chini sana kuliko wewe, walikuwa watamaniki kuliko hata wewe. Kuna wengine hata kwenye mikutano hawaruhusiwi kushauri kwa sababu hawana kitu chochote. Lakini wewe angalau yawezekana huwaga unachaguliwa na kuchaguliwa
Linalopangwa nawe mwanadamu hapangui, linalopangwa nawe mwanadamu hapangui, hata tufanye na nini hatuwezi kupangua, hata tufanye na nini hatuwezi kupangua.
kama mzee mshauri au kijana mshauri. Usijisahau, Mungu anakupenda sana. Nataka niwashauri tu vijana wenzangu. Kuna vijana wanafika mahala wanatafuta, wanatafuta, wanachoka. Wanaona popote pale waliposhika mambo hayaendi sawa.
Master Remark.
Wengine wamejaribu kwenda kwenye nchi mbalimbali lakini mambo hayaendi. Wanaamua na kujiunga na magenge ambayo sio sahihi. Wengine wanaanza kunywa pombe, wengine wanavuta sigara, wengine bangi, kwa sababu tu ya changamoto za maisha wanayopitia. Wanaonekana katika jamii hawafai kwa sababu ya maisha yao magumu. Mimi napenda kusema kwamba tusivunjike moyo, bado mapema sana. Siku moja ni siku nzuri sana, usidharau. Hata dakika moja usije ukazidharau katika siku. Kwa maana unaweza ukaamka u maskini, kesho u tajiri, na unaweza ukawa tajiri leo, kesho u maskini. Hebu usivunjike moyo. Fight ili maisha yako yaendelee. Fight mpaka kufa, mpaka uone tone la damu la mwisho kwamba limefikia hapa, ndio maisha yako. Watu wengine husema kwamba riziki ina kama ipo ipo tu, labda itapingwa na kifo. Sasa hebu tuipiganie hiyo riziki yetu, ipo Mungu katupa. Tusianze kujiingiza kwenye masuala mengine, magenge mengine ambayo hayana maana, hayana faida kabisa kwetu, hayana msaada wowote. Tupiganie juu ya hilo, tufight katika yote. Lakini tukiwa katika haya yote, tukiwa tunajua kwa kwamba Mungu ndiye anatoa riziki ya mtu
Ukiamua kufanya jambo,
kila wakati na kila saa.
usigeuke nyuma.
Mungu ndo anajua ya kwamba huyu nimpe hiki, huyu ni mnyime hiki. Usimwone ndugu yako kama ndo amekukosesha.
Moyo wako ukishawishi kwamba ni saa yako na ni wakati wako, usisikilize watu wanasema.
Usione ndugu yako kama ndiye aliyekupa. Mungu ndiye anatoa kila kitu. Usiumie kwa sababu ya jirani yako kapata au rafiki yako kapata. Umia kwa sababu shetani kachukua mali zako ulizopewa na Mungu.
Hizi shida ni za muda, jifunze subira moyo wangu, subiri kwa wakati atatenda.
Huyo huyo ndo pigana naye. Kama wewe ni mwanaume, ni kijana, usihangaike na mtu kwa sababu mtu yeye ni binadamu kama ulivyo wewe. Hangaika na yule ambaye hataki wewe uendelee. Sikiliza nikwambie, leo unaweza ukaidharau, lakini kesho ikawa mbaya kuliko leo, au leo ukaikumbuka ukaiona ni nzuri. Nakumbuka mimi mwaka mmoja nilikuwaga vizuri kweli, nilijipanga safi, nikaiona huo mwaka kwamba ndio mwaka wa mafanikio yangu, lakini sikujua kesho yake ilikuwaje. Iligeuka kuwa uchungu na ikageuka kama historia. Inabidi upige hatua kwa ajili ya maisha yako, upige hatua kwa ajili ya kumsikiliza Mungu anasema nini. Zidi ya yote hayo unaofanya, kumbuka hata neno ibaada. Ibaada ndo inatuliza mawazo. Usichukue uamuzi wa kwenda kunywa pombe, kuvuta sigara, vilevi vya aina yoyote, eti kwamba unatuliza mawazo. Rahasha.
Unaweza ukanywa pombe utulize mawazo, alafu ukaongeza mawazo. Kwani wangapi tunaowaona wanakunywa pombe na maisha yao yanazidi kuwa na mawazo na taabu? Kumbuka kila saa kwa Mungu, kama nilivyosema, lina faida sana. Tulitumie saa la Mungu kufanya jambo kubwa katika yote. Naamini kwa haya machache, hata kama hayatapendeza kwako, kwa jirani yako yatapendeza. Amini, amini nakuambia, usipofaulu leo, kesho utafaulu. Naitwa Petro Zakaria Chukua Lushika. Nawaambia haya kwa sababu yako kwetu vijana. Tusiamini njia tofauti, tusikimbilie njia za shortcut ambazo Mungu mwenyewe hapendezi nazo. Nawapenda vijana wenzangu wote, malika yote, tujaribu kuokoa muda kwa ajili ya kutafuta suluhisho ya hii dhuluma tulilonalo. Maana nimeamua niseme haya yote kwa sababu tunayaona katika vijana wote, kila sana, kila wakati anapigania maisha. Nimeamua nisemee haya ili yawe msaada kwa baadaye. Utakayoyapenda Mungu akubariki, na wewe utakayoyachukia Mungu akusamehe na akuhurumie sana katika yote. Amen.